Leo tunaanza Juma Kuu. Leo tunaanza siku saba takatifu katika kalenda ya mwaka. Leo tunaanza polepole na tutaanza kilele chake Alhamisi Kuu, tutakapomwona Kristo alivyoshikwa, tutakapotembea naye Ijumaa Kuu atakaposulubiwa, Jumamosi na mpaka Jumapili tuweze kufufuka pamoja naye. Na ndio sababu naomba katika juma hili kuu liwe juma la sala, liwe juma la kumpenda Mungu, liwe juma la kuonyesha ile imani yetu, liwe juma la kuonyesha ile tumaini letu, liwe juma la mapendo. Katika hili juma kuu, katika hili juma kuu ndio wakati ambapo sote tunapaswa kupiga magoti mbele ya Bwana na kuomba. Ndio pale tunapopaswa kuwa akina Veronika ambaye alipita katika maaskari wote akaenda akampangusa uso. Nasi katika juma kuu tupanguse uso wa Bwana kwa kuwa wema, kwa kutenda mema na kwa kufanya mema, na kila mmoja aone kwamba hawa Wakristo wako katika juma kuu. Hawa Wakristo wamefikia kilele cha kufunga, kilele cha kuomba, kilele cha kujitesa, kilele cha kujinyima. Sote tuonyeshe imani yetu, sote tuonyeshe tumaini letu, sote tuonyeshe kwamba Mungu wetu amekufa kwa ajili yetu sisi. Huu ndio wakati wa kuwa Yohana ambaye aliambatana na Yesu mpaka mwisho. Ndio wakati wa kutoa ushuhuda wa yale tunayoyaamini. Ndio wakati wa kusimama na kusimamia yale ambayo tunayaamini. Ndio wakati wa kujipiga moyo konde na kujitazama. Tunapomwona Kristo anayeteseka, tunapotafakari Kristo anayesulubiwa, tuwe kama yule mwizi aliyesema, Bwana nikumbuke ukifika katika ufalme wako. Na sisi vile vile tumwambie Bwana atukumbuke atakapofika katika ufalme wake. Lakini atatukumbuka kama tutakuwa tumetubu dhambi zetu, kama tutakuwa tumejitazama na tumeona wapi tugeuke na wapi tuwe wema zaidi, wapi tuongeze muda wetu wa kusali, wapi tuongeze muda wetu wa kujali familia zetu, kuwa karibu nazo, wapi tuongeze muda wa kuwatazama wale ambao hawawezi na wale ambao wana shida. Huu ndio wakati wa kujiunga pamoja na Kristo, Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yetu sisi. Huu ndio wakati wa kujitoa na kujua kwamba maisha yetu maana yake kubwa ni pale tunapokuwa naye Mwenyezi Mungu. Ndugu wapenzi, tuko katika kipindi kigumu, kipindi ambacho ulimwengu mzima umeshikwa na hii ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona umetushtua na umetuonyesha kwamba binadamu si kitu kama sio Mungu. Binadamu si kitu kama hamstai Mwenyezi Mungu. Hata na wenzetu wenye pesa, wenye uwezo, lakini aka kamdudu ka korona, hata ukija na mabomu ya nyuklia huwezi kukapiga. Hata mahospitali makubwa yanakuwa kama zahanati yetu, kwa sababu Mungu ndiye pekee anayeweza kutusaidia. Mungu ndiye pekee. Wakati tunatenda, wakati tunajaribu, wakati tunafanya juhudi zetu zote, kwanza ya yote tumstai na tuwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Na naomba na sisi Mungu ndiye atakayetusaidia. Napenda kuishukuru serikali yetu ambayo imeona na imetambua na ikaturuhusu tuweze kusali, kwa sababu ni katika sala tunapata nguvu za tumaini, ni katika sala tunajiweka mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni katika sala tunamwomba Mungu atuepushe na hili janga ambalo linanyemelea sehemu nyingi. Lakini pamoja na sala, na sisi vile vile tutasaidia Mungu, tutasaidia serikali yetu kama tutafuata yale tunayoagizwa. Napenda kushukuru kila mmoja. Walau mambo mengi unaona maji tunanawa, Mimi mpaka nifike hapa nimenawa mara 4. Kanawa nyumbani, kanawa nilipofika hapo geti, nikanawa nilipofika pale nyumbani, na nikanawa hapa sakristia mara 4. Na nitazidi kunawa tena. Tusichoke, tunawe. Tusichoke, tunawe. Tufuate maagizo wanayotuambia. Tusikaribiane, usiache mtu akuvuvie. Hapana. Wewe kaa mbele na wewe kaa zako. Ukitazama kushoto natazama kulia. Sio kwamba sikupendi, lakini mpaka siku baadaye. Ni wakati, sio wakati wa kushikana, kukumbatiana au kusogeleana. Tukae hivyo, kila mmoja atazame kivyake, ili kusudi tuweze sote kujinusuru na gonjwa hili, lakini kwa namna ya pekee tukijua kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika siku hizi. Ndio wakati wa ile moja moja moto moja baridi ni ya nyumbani, sio ya kule kwenye mabaa, kwa sababu huko ukishaipiga utasahau na utaanza kupiga mkono na kupiga cheers, na ukipiga cheers linanyemelea. Hivyo lifanyie nyumbani, piga cheers na mke wako, walau nyote wawili mmenawa vizuri. Hapo mambo hayo yote yatatusaidia na yatakuwa mazuri na muafaka, hasa katika juma hili kuu. Yatakuwa mazuri na muafaka katika juma hili kuu. Lakini tukiwa tunamwamini Mungu na kiwa tunafanya juhudi tunazoagizwa, nina uhakika kwamba tutapona na tutaweza kwenda mbele, na Pasaka yetu itakuwa Pasaka ya furaha, na baada ya Pasaka tutaweza kuendelea katika Bwana tukimshukuru, tukimwomba na tukimtukuza kila wakati.